Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Juma Lokole kutukanwa sana na kuonekana anashadadia mambo ya Paula na Kajala, ameona mbona nirudi tu kwa Zari wangu.
Aende South kwanza kapumzike, aende kwa Mama Tifa, Mama Nila ni Mama Nila ni anakuwa anachanganya Nila na kwa nahisi ni NJ.
Nipumzike kwanza huko ninywe maji. Okay.
Kwa maana yake amerudi South Africa kwa mdada wetu bosi.
Ameona bwana aje huko kwa sababu huko amepost hapo ujumbe mrefu kweli kweli. Anampa pole Kajala, watu wamemlaumu, wewe ndio ulikuwa unashabikia, wewe ndio ulikuwa unataka video zitoke, wewe ndio ulikuwa unasema oh, acha video. Alafu leo hii eti unamwambia eti Kajala pole sijui ni nini. Kwa wamemshambulia. Ameona jamaa aje atulie kwa Zari bwana, kipenzi chake.
Apumzike kwanza. Roho yake.
Juma Lokole anasema kwamba Zari hata kama awe na nani, yeye kuacha kumwongelea hawezi.
Muongelea kiaje, kwa mabaya au kwa mazuri?
Yaani kuacha kumwongelea kwenye akaunti yake ya Instagram, kumtoa mdomoni mwake kwa lolote.
Kwa yoyote. Yaani kwa lolote. Aidha akizingua achanwe mabaya au kwa mazuri.
Haijalishi yupo na nani?
Haijalishi yupo na nani. Yes, ndo kazi yake ile. Kwa sababu nani kipindi kile ilikuwa ni juzi, ile siku yake ya kuzaliwa, kumbukumbu ya kuzaliwa, kipindi anapewa hadi mazawadi na kina Mondi. Kuna watu walikuwa kila mtu alikuwa anaongea kulingana na sifa ya Juma Lokole. Anasema ni Juma Lokole bana, inafikia tu anakukera, lakini anasema ah, unakumbuka kwamba ni kazi yake kina kwenda lini, anakuambia ah, ila kuna kipindi waga anatukera, lakini ndio hivyo, unasema ah, kwa sababu ni kazi yake, acha endelee, ni kigeugeu. Yaani afu Dulla Makabila anasema nimeshaga nikela sana. Anaanza kama asubuhi hata saa 8 usiku anaposti picha ya Isiaka hapo na kwenda lini, afu anaweka X, hawa watu wameachana. Halafu hana ukweli wowote. Ukamwambia tushamzoea tu, lakini ndio hivyo, wakati mwingine upunguze. Kwa yeye kumuongelea Zari, kuwa na mposti anafanyaje, ni kazi yake. Kwa hata wale ambao hata Zari yeye mwenyewe inabidi amzoee. Yaani Zari hata kipindi kile asinge panic kwanza kumleta mambo ya Usigeli, ni asinge panic. Angekuwa angemjua zaidi na kumzoea kama walivyomzoea hawa mastaa wengine wa Bongo.
Ndio.
Kwa sababu wale anawachamba, kesho tena ni marafiki, lakini maisha yanaendelea kama kawaida.
Nakubali. Sasa amemposti hapa Zari bwana katika muonekano wake hivi amazing, akiwa ameegemea ile Bentley yake bwana.
Okay.
Haya bwana. Zari naona gari yake ndio inampa ustaa mkubwa.
Mbona ile nyingine mpya iposti? Timu yake ile.
Timu yake ilisema oh, amenunua gari na kweli Zari mwenyewe alikuwa anasema new car nini.
Amenunua gari, Yeye mwenyewe kwa sababu hadi sauti ilikuwa inasikika Zari, sio kwamba alijitungia.
Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi ile gari?
Ile si ndio hivyo, na sioni anaiposti, sioni niliona siku ananilia anaweka anaweka kuipimp. Kuni kuipimp akifanya. Wanaweka jina lake Zari the Boss, Zari the Boss pale hivi, lakini sasa sijaona kama vile amefanyaje. Kama tena anaonekana kama anavyoonekana hizi gari zingine. Mara kazi anaenda na gari nyingine, sijui iko wapi au ilirudishwa kule ilikokuwa.
Hata sijui ndugu yangu.
Lakini ipo.
Lakini ipo.
Sababu kama amenunua ile ni boss aweza kaikti kwamba ina gari alafu mwisho wa siku isionekane.
Hana.
Wataanza kumchamba kama zamani.
Sasa Juma Lokole amemposti hapa na kuja na kusema kwamba mwaga makopa kwa boss lady kama unamkubali wewe.
Kama unamkubali.
Kama unamkubali.
Haya bana, unaomkubali wa mwage makopa. Mimi maana sina timu, mimi nipo tu yani. Sina timu.
Huyu hapa sawa kwamba ukiona hivyo Juma basi jua Diamond anaenda huko si muda mrefu. Kwamba ukiona Juma anajipendekeza pendekeza sana kwa mtu basi jua.
Kwa Zari the Boss Lady. Kwa maana yake Diamond anataka kwenda. Sasa ataendaje si mwezi Ramadhani? Huu ni mwezi mtukufu sasa hivi, aweza akaenda kwa nini kufanya nini? Labda mwezi Ramadhani ukishaisha anaweza akaenda, lakini sasa hivi unajua walio wengi wanakuambia wanasitishaga vitu hadi mwezi Ramadhani uishe ndio wanaanza tena shughuli zao zingine. Walio wengi wengi wasanii waga naona kwenye kipindi cha mwezi Ramadhani mambo fulani waga wanasitisha kwanza. Unaona?
Alisema anakaribia.
Anakaribia kwa muda wote, hata mwezi wa 5, wa 6, wa 7 huko.
Sasa Diamond aende South Africa. Atafikia wapi?
Anaweza kaenda labda anaenda kwenye shughuli zake tu au anaenda kukagua nyumba yake, kwa sababu yani Diamond ana moyo.
Labda kwenye shughuli zake.
Yaani mimi na nyumba hata kama kuna ipo kwa Zari mikononi mwa Zari, lakini lazima niwe naenda kuicheck check bana. Diamond si ni mzungu si vipi? Kwa sababu mimi ningekuwa ni mimi ninavyojijua mimi, ningekuwa tu naenda kucheki nyumba vipi, mazingira yamekaaje nini, sawa najua iko mikononi mwa nani, sio mara watoto, lakini ukaguzi lazima uende. Ukafika cheki vipi wa nani ya wao vipi, ndio unatetemesha kwanza.
Wajua wewe ndio boss.
Vipi nyewe mbona mmekaa, mbona hapa inataka kubomoka hapa mama? Ile yani unajua ile, unajua mimi ndo mwenye nyumba afu naondoka tena. Lakini Monde isha kama vile nyumba sio, yani kama vile Ashaga ipoteza, unajua.
Aishaipotezea.
Ila ndo dalili za utajiri huo. Yaani ukiona mtu paka anakuwa na vitu vikubwa anavipotezea.
Maana kwamba mambo madogo madogo ni kukaushia.
Yaani mtu anakuwa unafungua duka unasahau kama hivi paka nina duka mimi. Ushaweka mfanyakazi alafu unasahau kama hivi paka mimi na duka eti. Ndio unakumbuka sema ngoja nikaliangalie. Vipi biashara inaendaje? Unajua mambo mengi nishasahau kama nina duka. Kwa Mondi ashagasahau kama ana nyumba ile ashaisahau kabisa.
Kwa sababu Zari anasema kwamba hajawahi kuulizwa chochote kuhusiana na ile nyumba.
Kwamba si
Hajawahi kuuliza amepangishwa nani, hajawahi kuuliza analipo shingapi, hajawahi kuuliza chochote. Wala inaendeleaje, labda kuna hitilafu sehemu, yani yeye anasema yani yeye hajawahi.
kwa maana burudani tu yani. Kwa hiyo Zari anapokea hela. Yani hata aulize kwamba hiyo kwa wale wapangaji walikuja ni wa China au ni wa Korea, yani haulizi kitu chochote. Kwa hiyo pesa ni za Zari, anajua yeye mwenyewe kule ndo huenda ndo hizo au ndo hizo nyumba hizo hela ambazo zinakusanywa pale ananunua hadi mandinga. Haulizi kijana wa watu, ana pesa. Hizo ndo dalili ya utajiri.
Hapa naona huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nimewaza kama wewe aisee. Ukiona Juma Lokole anaposti hivyo basi jua Diamond yuko karibu anaenda huko. Kwa sasa kwamba it's true baby, Diamond anaenda South Africa. Watu bwana wanajipa moyo. Kwa sasa kwamba nimekuona CRDB Afrika kwamba
Hakika sana.
Afrika sana. Nikatamani nikusemeshe lakini nikaona swaumu ni kali kweli kweli.
Ikabidi amwache.
Nikasema kwamba mbona unazurura sana wewe. Hapo mwingine akaja akamwambia kwamba tunampenda sana boss lady. Mwingine sasa kwamba niaje kumwaga makopa jamani, hebu tuelekeze. Kwa sasa kwamba hana hela ya kuwalipa polisi, kwamba hana hela ya kuwalipa polisi. Sijui ana maana gani. Mwingine anasema kwamba kiboko ya house girl.
Au Juma Lokole kwamba ameweza kujipendekeza ili Zari amlipie hela ya polisi.
Ili apate hela ya kulipa.
Kwa watu wanamtime kama huyo hana hela ya kulipa polisi, mwache. Pambana na hali yako Juma Lokole.
Itakuwa ndio hivyo.
Wamemkataa, wamemkataa. Kwa maana yake anaanza kujiwekaweka kwa sababu leo ndo jina limesomwa kabisa na kamanda wa polisi kwamba Juma Lokole. Sio Juma Lokole, jina lake hilo Lokole sijui ni kumbe ni la kazi. Ndio maana leo majina yake matatu tofauti kabisa, ila Juma ipo, yale mengine yaliyofuata Lokole haipo. Kwa maana yake, kwa hiyo inabidi sasa kutafuta utaratibu wa kukusanya pesa. Ndio maana boss lady na yeye kidogo anataka mguse. Hii baadaye hajamwambia unacheka siku hizi mimi nakuposti sana.
Okay. Kuna sawa kwamba kiboko ya house girl, kuna sawa kwamba huyu ndo superwoman sasa. Umgia sawa kwamba we Juma Haji mwenye miaka kwamba kwa we Juma Haji mwenye miaka 32 umetangazwa kule kwa miradi yayo.
Juma Haji.
Juma Haji. Kwa sababu kwamba Juma ni mnafiki sana. Kwa sababu kwamba huyu ndio Zarina Hassan Manyota. Kwa sababu kwamba uende mbinguni Juma Lokole. Kwa sababu kwamba Diamond anaelekea South Africa nini? Mjia saa kwamba most hard working. Kwa sababu kwamba Mama T. Kwa sababu kwamba kwani makopa yenyewe yanasemaje kuhusu swala la kumwagwa? Bwana, kwa komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.